Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada ya sakata la Manara pamoja na Zaylissa kupita, basi mambo mengi sana yameweza kutokea baada ya wawili hawa kuweza kuachana. Bana, tunaweza kusema ni kama vile Manara kwa sasa hivi yupo huru, lakini pia bibie Zaylissa na yeye yupo huru kuchagua mwanaume mwingine yeyote ambaye atamuhitaji au ambaye ataweza kuendeleza maisha yake. Kwa upande wa Manara, bana hakuchelewa. Baada tu ya kumpatia Zaylissa talaka tatu, akaweza kutangaza mpenzi wake mpya na akamposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na watu wengi waliongea maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa Manara ni kama vile hana adabu, kwa sababu ukiangalia ameachana na mwanamke wake, haijapita hata wiki mbili akaweza kutangaza mahusiano yake mapya na rasmi bibie Zaylissa kwa upande wake yeye akaamua kuandaa tamasha au sherehe kwa ajili ya kusherekea usiku wake wa talaka, na tulishuhudia Zaylissa aliweza kualika marafiki zake kwa ajili tu ya kusherekea hizo talaka tatu ambazo alipewa na Haji Manara. Na tunaweza kusema kwa upande wake bibi Zaylissa ni Mswahili kweli kweli, kwa sababu mambo ambayo ameyafanya ni mambo ya Kiswahili na wala hakuna mtu wa kishua ambaye anaweza kufanya mambo hayo, yani kuandaa shughuli au sherehe kwa ajili tu ya kusherekea umepewa talaka. Bana, hilo ni swala la kushangaza kweli kweli, lakini Zaylissa kwa upande wake aliona ni swala la kawaida kwa kiasi chake. Sasa baada ya wawili hao kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, jambo lingine ambalo lilitokea ni baada tu ya Manara voice note zake kuvuja, na unaambiwa ni kama vile Zaylissa alimuuzia Mange Kimambi voice note za Manara akiwa anawasema mastaa wakubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini pia matajiri wakubwa kama GSM, yani Bakhresa, akiwa anamzungumzia vibaya na kumzungumzia vibaya Irene Uwoya, Alikiba bana na wengine wengi kama rais wa Young African na wengine wengi sana. Na sakata hilo pia tunaweza kusema upepo huo umeweza kupita, na kwa sasa hivi bana tunatembelea upepo wa Zaylissa. Ameweza kuonekana akiwa na Meja Kunta, msanii wa kizazi kipya cha Bongo Flava, au tunaweza kusema sana sana Meja Kunta anaimba nyimbo za singeli. Bana ameweza kuonekana na Zaylissa akiwa katika moja ya supermarket, na supermarket hiyo wakiwa wameshikana mikono wakiwa wanachagua vitu vya ndani. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza inawezekana vipi Zaylissa pamoja na Meja Kunta, ilikuwaje kuwaje na imekuwaje kuwaje? Kwa sasa hivi ni kama vile wanaonekana ni wapenzi. Juma Lokole kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuposti hiyo taarifa. Kwanza amewapiga picha katika hiyo supermarket, au tunaweza kusema hiyo picha imevuja sana kupitia ukurasa wa Instagram, lakini Juma Lokole akadai kuwa ni huyo ni Zaylissa pamoja na Meja Kunta wanaweza kuenjoy maisha yao. Ni kama vile Zaylissa anajibu mashambulizi kwa Haji Manara baada tu ya Haji Manara kuweza kumtangaza mwanamke wake mpya, na yeye akaamua bana aweze kutangaza penzi lake lipya kwa Meja Kunta. Meja Kunta ni msanii wa kawaida sana, tunaweza kusema sio msanii ambaye ana pesa kiasi kile, lakini Zaylissa tunaweza kusema upendo hauchagui, huenda akawa amempenda Meja Kunta kuliko ambavyo alikuwa akiishi na mheshimiwa Haji Manara. Lakini pia kwa upande mwingine tunaweza kusema basi Dulla Makabila ex wa Zaylissa alikuwa anasema ukweli. Yani Zaylissa akimchoka mwanaume au akiona ameshachuma pesa zake nyingi na mwanaume huyo ameshtuka, basi anaamua kuachana naye na kwenda kwa mwanaume mwingine. Na kwa sasa hivi tunaweza kusema mtego wa Zaylissa ameweza kunasa au kunaswa Meja Kunta, na kwa sasa hivi unaambiwa ndiyo mpenzi wake, na kamera zimeweza kuwanasa wakiwa katika moja ya supermarket wakiwa wanajichagulia mazaga au wakiwa wanajichagulia mambo fulani hivi, mahitaji ya nyumbani. Na baada ya ile klipu au baada ya zile picha kuvuja zikimuonesha Zaylissa pamoja na Meja Kunta wameshikana mikono wakiwa katika moja ya supermarket, bana mashabiki wengi sana wameweza kumhurumia Meja Kunta kwa sababu ukiangalia Zaylissa ni mwanamke fulani hivi ambaye akiwa na mwanaume bana mwanaume huyo atachunwa kweli kweli, au hela zake ni kama vile zitahamia kwa Zaylissa, kwa sababu Zai unaambiwa anapenda sana pesa. Na kipindi ambacho alikuwa na Dulla Makabila, Dulla anakuambia Akiitaka tendo la ndoa, basi Zaylissa anamwambia ampatie 800,000 ili mradi tu ampatie tendo la ndoa. Lakini pia kwa Haji Manara mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini Zaylissa Haji Manara alimpenda kweli kweli, kwa sababu hayo malalamiko ya kutoa pesa ndipo upate tendo la ndoa kwa Manara hatujasikia, tuliyasikia tu kwa Dulla Makabila. Sasa kwa Meja Kunta ni kitu gani ambacho kitatokea? Atafanyiwa kitu gani? Hebu tuendelee kusubiri, lakini hilo ni penzi lipya mjini limeweza kutangazwa siku ya leo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.